Polisi. Maraga atahakikisha kuwa anaangazia masuala yanayohusu maafisa wa polisi na kufanya mapendekezo yanayofaa.
Miaka 2 baada ya kustaafu kama jaji mkuu, David Maraga amerejea tena katika jukumu la utumishi wa umma.
I, Chief Justice retired David Kenani Maraga, having been appointed as chairperson.
Maraga akikula kiapo kama mwenyekiti wa jopo kazi la wanachama 20 watakaosimamia kuboreshwa kwa utendakazi kwa maafisa wa polisi.
Doreen Muthaura, having been appointed
as a member to the National Task Force on Improvement of the Terms and Conditions of Service,
do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution and the President of Kenya.
Akizungumza katika hafla hiyo, Maraga aliyapokea majukumu mapya aliyokabidhiwa, akikiri kwamba kulingana na uzito wa majukumu yenyewe, jopo kazi hilo litahusisha pakubwa ofisi ya Inspector General wa polisi pamoja na uongozi wa magereza.
It is clear to the entire membership of the task force that the task ahead of us is a critical one that needs all our effort. As a team, we look forward to engaging the leadership of both the National Police Service and the Kenya Prison Service, the two institutions that are core to the, I mean, core focus of our assignment.
Akimpongeza Maraga kwa uteuzi huo, Jaji Mkuu Bi Martha Koome aliyehudhuria hafla hiyo alilitaka jopo kazi hilo kutia bidii na kuimarisha utendakazi wa maafisa wa polisi ili kuwawezesha kuimarisha usalama ipasavyo.
This is the Kenyan dream for a police service and prison service that serves the people and upholds utmost professionalism. Indeed, our criminal justice sector cannot function effectively when our men and women in the police service and prison service are not motivated and enabled with a conducive environment that will enable them to discharge their mandate. I therefore urge you, honorable members of the task force, to work towards the realization of our constitutional dream of a democratic policing.
Kati ya majukumu mapya ya jopo kazi hilo la Maraga ni ikiwemo kutoa mapendekezo ya kuboresha mazingira ya utendakazi wa maafisa wa polisi, kutambua baadhi ya changamoto zinazoathiri utendakazi wa maafisa hao, pamoja na kutambua njia za kuzitatua. Jopo kazi hilo pia litatoa mapendekezo kuhusu jinsi ya kujali maslahi ya maafisa wa polisi. Maafisa wa polisi wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya matatizo ya kiakili wakiwa kazini. Uteuzi huo pia unalenga kutimiza baadhi ya ahadi za Ruto kwa idara ya polisi wakati wa kampeni. Walioapishwa sasa wana jukumu moja, na hilo ni kuwafanyia wananchi kazi ikilinganishwa na yale majukumu ambayo yamewekwa mbele yao ili waweze kuyatimiza. Nikiripotia runinga ya LookUP TV kutoka katika mahakama ya juu, naitwa Shadrack Kareria.
Naam, Kareria hapo akiwa amevaa suti akiwa